Hii ni Shining Star Heavenly Embassy. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye maarifa ya kimungu, na leo tunaenda kujifunza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu mada inayosema hivi kwamba ndoto juu ya mtu anayekuchukia, ndoto juu ya mtu asiyekupenda, maana yake kibiblia ni nini? Watu wa Mungu wengi wana watu ambao wamekuwa hawawapendi, wanawachukia. Let's say upo kwenye maisha ya kawaida, lakini unashangaa watu ghafla wanaanza kuchukia. Kuna watu fulani wanaanza kukupangia mbinu, kuna wengine unakuta wanaanza kutangaza vibaya. Sasa maswali yako mengi ni kujiuliza, why do they hate me? Kwa nini wananichukia? Nataka tusome Yohana 15 mstari wa 18 mpaka 19 kwanza. Yohana sura ya 15 mstari wa 18 mpaka 19. Iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake, lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Ukiona unachukiwa, kuna hasara na faida yake, au kuna upande wa uwema na upande wa ubaya. Lakini pia ukisoma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 13 mpaka 16, Mungu mwenyewe anasema, nafunua masikio yenu na kutia muhuri mafundisho yenu, mkiwa vitandani mmelala, mkiwa kwenye usingizi mzito, kwenye ndoto, kwenye maono. Lakini watu wengi huwa hawajali. Lakini pia ujue kwamba vita yetu si juu ya mwili na nyama, bali kwenye ulimwengu wa roho hadi kuangusha ngome. Unapomwona mtu anakuchukia, yupo kwenye ndoto, jua kwenye ulimwengu wa mwili kuna kitu kinaendelea. Kwa unapolifumbia macho hilo, ina maana litakuathiri kwenye ulimwengu wa mwili. Ndio maana Mungu anatuonya kwamba vita yetu isiwe juu ya mwili, bali iwe kwenye ulimwengu wa roho. Ukishashinda kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili hapa unapita. Ndio maana nakuasa kama huna uwezo wa kuota ndoto, muombe Mungu akujalie hiyo neema, uwe unaona kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho, usije ukawa unaishi gizani. Fumba macho tuombe hivi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila roho na chanzo cha chuki kwenye maisha yangu, kufa kwa jina la Yesu Kristo, kufa kwa damu ya Yesu Kristo, kufa kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya hapo, nataka sasa tuende kwenye maelekezo ya ndoto ya leo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba mtu huyo umekuta kwamba kwa ghafla alikuwa ni mwema kwako, lakini ameanza kuchukia, au wenda umeshajaribu kila kitu kumfanya akupende, lakini matokeo yake amezidi kukuchukia. Sasa lazima ujiulize swali hili kwamba je, kuna kitu kibaya kipi niliwahi kumfanyia huyu mtu? Jiulize kwanza hilo swali. Hilo ni swali la kwanza. Ukikuta kuna kitu kibaya uliwahi kumfanyia, kumkosea, omba rehema kwa Mungu akusamehe. Au kama kuna uwezo wa kumwomba msamaha, mwombe msamaha. Lakini unapoota mtu hakupendi, lazima ujichunguze kwanza kwa haya. Kwa haya. Ulikuwa ni kazini au ni sehemu ya nyumbani, watu hawakupendi. Jichunguze kwa haya kwanza. Je, una tabia mbaya? Jiulize hicho kitu. Pili, je, una roho ya kuchukiwa au roho ya kukataliwa imekuvamia? Lazima ujiulize hilo swali. Kwa kuna vitu hapa viwili vinatokea. Aidha una tabia mbaya ambazo zinakufanya watu wasikupende, wakuchukie, au kama si hivyo basi kuna roho chafu imerushwa na adui kwenye maisha yako ili iharibu hatima ya maisha yako. Sasa lazima kuna vitu uanze kuvifanya. Ukiona kwamba hakuna mtu anakuhitaji na unakataliwa na unachukiwa, yani ina maana roho ya chuki iko juu yako na hakuna kitu chochote umekifanya kibaya, hauna tabia mbaya, hauna mwenendo mbaya. Yule mtu hujawahi kumkosea, lakini ghafla akaanza kuchukia. Kwanza omba hivi: Sema hivi kwamba kila roho ya kukataliwa, kila roho ya kuonewa, kila roho ya kuonekana ni mchafu, mbaya, asiye na mvuto kwenye maisha, roho hiyo kufa kwa jina la Yesu Kristo, kufa kwa jina la Yesu Kristo, kufa kwa jina la Yesu Kristo. Sasa pale mtu ukikuta mlipendana au kuna mtu anaanza kukukwepa na unashangaa anakimbia kwenye maisha yako. Kwa hiyo hii huwa ina maana mbili, ina maana nzuri pia ina maana mbaya. Si kila mtu anayekukataa, anayekuchukia kwamba ni wewe ni mbaya, hapana. Ila kuna vitu Mungu ameviweka ndani yako, au kuna mtu inabidi aondoke kwenye maisha yako ili asije akaharibu maono yako. Ndio maana maandiko matakatifu yanasemaje kwamba alipolala kuna mtu mbaya akaja kupandikiza kitu kibaya, akaja kupandikiza magugu. Lakini pia ukishangaa mtu ghafla anaanza kuchukia, inawezekana kuna mapambano kiroho unamshinda. Kwa hiyo anaanza kuleta chuki na kukuchukia ili utetereke, uanze kuogopa, uanze kuwa na hofu, ili apate mlango, kwamba ukianza kujivuta kwake apate mlango wa kuja kukuathiri, kukuumiza. Kwa hiyo unapoota mtu anakuchukia, na ni ishara nzuri kwako kwamba yawezekana yule mtu ana wivu juu yako, hahitaji na hapendi kitu Mungu alichokubarikia, labda ni mafanikio, labda ni ndoa, labda ni mahusiano, labda ni marafiki, labda ni hatua tu ya maisha yako. Mtu mwingine anaweza akuchukie tu, au ni kazi yako ulionayo. Kwa hiyo ukiona mtu anakuchukia kwa sababu ya wivu na hakutakii mema na ni mtu mbaya kwako, ina maana hiyo ni ishara nzuri kwamba Mungu anakuepusha na baya kuja kutokea. Kwa hiyo usije ukaanza kuhisi una mikosi sio nini, hapana. Mungu anakuepusha na kitu kibaya. Au ni kwa sababu umemnyima support. Kuna mtu mwingine inawezekana alikuwa anahitaji umkopeshe, ukakataa, akaanza kuchukia. Inawezekana kuna mtu mwingine alikuwa anataka kitu cha bure kwako, au alizoea kupata kitu cha bure kwako, au inawezekana ulikuwa unamsaidia lakini sasa hautaki kumsaidia tena, au huna uwezo wa kumsaidia tena. Mtu anaweza akuchukie. Kwa hiyo usije ukaumiza kichwa ukasema oh my goodness, hapana. Ni ishara nzuri kwamba utalinda uchumi wako, utalinda maisha yako, utalinda hatima yako, lakini pia Mungu anahitaji ufanikiwe, ustawi. Usije ukaona ni kitu kibaya. Lakini ishara itakuwa ni mbaya kama mtu wako wa karibu mlioendana, mliopendana, mlikuwa kwenye mahusiano ya ndoa, mara ghafla akakuchukia, mara ghafla akakukataa. Hapo lazima ujue kuna usaliti, lakini pia kuna umbea au kuna vitu vibaya vimepandikizwa. Lazima hicho kitu mombe Mungu hicho kitu kiondoke haraka sana. Lakini pia mfano ni mpenzi wako ambapo mnashangaa ghafla mnaachana, ghafla anakukataa. Ghafla alikupenda lakini mara anaanza kuchukia. Jua hapo kuna roho ya kukataliwa au roho ya chuki inaanza kukuandama. Kwa hiyo ni bora uingie kwenye maombi, ukaombe Mungu akuondolee ile roho ya chuki, roho ya kukataliwa, roho ya kuonewa, roho ya kuonekana mbaya. Omba kwa kutumia neno hili la Biblia, kifungu hichi cha Biblia. Omba kwa kutumia Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Omba hivi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu, katika wao wanaookolewa na katika wao wanaopotea. Katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti, katika hao wa kwanza harufu ya uzima iletayo uzima. Nao ni nani atoshaye kwa mambo hayo? Kwa tamka kwa kutumia mstari huu wa 15, Mungu akupe roho, akupe manukato, akupe roho ya kupendwa, roho ya kuonekana, roho ya kuvutia. Unapoomba kwa kutumia Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 15, Mungu anarudisha manukato kwenye maisha yako na anaanza kukuletea harufu njema ya kuvutia kwenye maisha yako. Lakini pia lazima ujue kwamba huenda kuna tatizo au changamoto kwenye mahusiano yako Nyumbani kwako kuna utengano. Ukiona mtu kwenye ndoto ghafla unaona mtu ana chuki, anakuchukia, ina maana kwenye ulimwengu wa mwili inawezekana kuna ndugu, jamaa, marafiki, mambo hayako sawa, kuna kitu kibaya kinaenda kutokea. Kitu kibaya vipi? Kwamba unaenda kukataliwa, kuleta chuki, kuleta ugomvi, kuleta utofauti kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye mahusiano na watu fulani. Lakini pia kama inatokea mara kwa mara hiyo hali ya kukataliwa inatokea kwako na umeshaomba, basi chunguza hali yako. Je, ni mtu ambaye unaongea vizuri na watu? Je, ni mtu ambaye unawasiliana vizuri? Kumbuka watu wengine wanakataliwa si kwa sababu wana roho ya kukataliwa, ila kwa sababu ya kauli zao, maneno yao, jinsi wanavyo attract, labda ni mbea, labda ana vitu ambavyo havifai. Lakini kama hujaoa au kuolewa, hii ni ishara ya kuja kukosa mwenzi sahihi. Kwa hiyo lazima upinge hiyo roho ya kukataliwa. Ukiona unakataliwa kwenye ndoto, ina maana hata kwenye mahusiano yako unayoyaanzisha kuna yule mpenzi anaweza kukataa na ni mtu sahihi. Kwa hiyo omba hicho kitu kiondoke kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pia kama kuna mtu wa Mungu, lazima ujue, kama mtu wa Mungu lazima ujue linapotokea tatizo hilo, kuna vitu vinaweza viwe vimesababisha. Kama umeomba na unaona hicho kitu hakitoki, jua yawezekana, chunguza tabia zako, chunguza, je, una kiburi? Je, una majivuno? Je, una ukaidi? Je, una wivu? Je, una hasira? Una uongo? Una umbea? Ukisoma Waefeso sura ya 4 mstari wa 31, nataka tusome hapa uone jinsi mpango wa Mungu ulivyo na mpango mzuri kwenye maisha yako. Waefeso wa 4 sura ya 31 anakwambia hivi: uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Unaona, ndio maana mstari wa 32 anakwambia tena, iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kwa Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha lazima uchunguze, uviondoe. Kwa hiyo jichunguze tabia yako, hali yako, uhusiano wako na watu. Kama una wivu acha, kama una uongo acha, kama una roho mbaya acha. Hayo yote pia yanaweza yakuchafue na yaonekane unachukiwa. Na unapoona kwenye ulimwengu wa roho kuna mtu anakuchukia, ina maana hapa duniani aidha umerushiwa roho mbaya, roho ya kukataliwa, au wewe jichunguze tabia zako, jirekebishe kama ni tabia, lakini kama ni roho ya kukataliwa, hakikisha unaomba rehema kwa Mungu akusaidie uondokane na iye roho. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Sema maneno haya: Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakataa kila roho ya kukataliwa, nakataa kila tabia mbaya, nakataa kila roho mbaya, nakataa kila chochote kibaya ambacho kinatengeneza roho ya kukataliwa. Kuanzia leo nimekuwa na manukato ya kimungu. Kuanzia leo nitafanikiwa na kustawi. Kuanzia leo nitavutia. Kuanzia leo nyota yangu ya mashariki itang'ara. Watu watavutiwa kwangu, wataleta uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Kwa jina la Yesu Kristo nitavutia mambo mazuri, nitavutia mafanikio, nitavutia kustawi, nitavutia kufanikiwa. Maisha yangu yatabarikiwa niingiapo na kutoka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Baada ya kuomba hivyo, amini Yesu Kristo amekusaidia. Nataka nikupe hivi vifungu, kavitafute, kavisome kwa jina la Yesu Kristo, ili Mungu akazidi kuwa upande wako. Lakini jitahidi ufunge mfungo wa siku moja kuanzia saa 1 mpaka saa 10, kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 za jioni, kukanseli hizo roho za kukataliwa na tabia mbaya ambazo ziko kwenye maisha yako. Lakini pia soma vifungu hivi vya Biblia, soma Zaburi ya 100, soma Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari kuanzia wa 2, lakini soma Kutoka sura ya 23 mstari wa 23 mpaka 28, soma Isaya 10:27, soma Zaburi 118 mstari wa 17, soma Kumbukumbu la Torati 33:24, 25, soma Hesabu 23:23, soma Isaya 60:1 mpaka 22, soma Zaburi ya 150. Nakupa uhakika maisha yako Mungu hatoyaacha kama yalivyokuwa, na kila silaha iliyofanyika juu yako haitofanikiwa, na kila ulimi ulionena juu yako kuwa ni mkosa utahukumiwa Kuwa wenyewe ni mkosa, na watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.